Kuondoa malalamiko ya ajira, nimepanga nitafungua kikubwa cha kutengeneza sigara Tabora, na hii tumbaku itapanda bei. Ndugu zangu wana Nzega, wana Tabora, wanalalamika mambo yanaingilia huku yanakuja kutokea huku. Vyanzo tunavyo. Kiwanda kazi gani? Kiwanda ni kazi ndogo. Kiwanda cha kutengeneza sigara kikubwa tena cha kanda. Sigara tunaweza tukauza nchi jirani, tukauza Burundi, tukauza Kongo, tukauza Uganda, tukauza Kenya. Ndugu zangu, Tabora ni mahali ambapo panafugwa sana nyuki. Asali inayotoka Tabora kwa kweli ni asali muhimu sana kwa bara letu la Afrika na kanda hii ya Afrika Mashariki. Nitaweka kiwanda kingine kikubwa cha serikali cha kuchakata asali ili tuweze kuiuza kwa bei kubwa. Asali itokanayo wapi? Tabora. Na nyinyi vijana mtapata ajira, ndugu zangu, mtapata ajira. Viwanda vingapi? Iko ni kiwanda cha pili. Kiwanda cha tumbaku cha kutengeneza sigara kitakuwepo hapa. Kiwanda cha asali cha kuchakata asali kitakuwepo hapa mkoa wa Tabora. Kuna kiwanda kingine hapa, embe naiona nyingi kweli, embe nyingi kweli, embe. Nataka nipandishe thamani ya embe. Embe hii nitafunga kiwanda cha kutengeneza juice ambayo itakuwa standard nzuri ambayo tutauza nchi jirani. Malori yakipita hapa yatakuwa na beba juice kupeleka Burundi, kupeleka Kongo, kupeleka Uganda, kupitia hii Mara, kupitia Kenya. Hayo yote yanawezekana, lakini watu hawa wanaangalia wao binafsi wao. Wananchi wanalalamika ajira, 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 tunazikalia ajira. Mafisadi wamezikalia, mafisadi wa CCM wamekalia ajira. Ndugu zangu wana Nzega, kwenye masuala ya miundombinu, miundombinu nimepanga kila wilaya nitafunga klasha la mawe, tuponde kokoto, tumwage zege. Hata hapa mlipokaa ni mambo ya ajabu. Hapa vumbi tupu, upepo ukija hapa vumbi lote linaelekea kwenye vyakula. Madhara yake hamwezi kuyaona sasa. Mnaweza kukuta mnaumwa vifua, ni kwa sababu ya vumbi linalotoka hapa. Alafu hawa hawa wasiowatakia mema leo wanakuambia eti ikifika tarehe 29 tiki. Ikifika tarehe 29 tiki. Yaani ni tiki wakati mnataka kuniua. Yaani ni tiki tu. Mnaniachia vumbi kama hili. Milima ipo ya mawe. Leo eti ikifika tarehe 29 tiki. Siku ya kusema tiki, nyewe keni X pale ni tikini mimi. Mimi ndio mwokozi wenu. Musidanganyike. Na lingine nataka niwaambieni ndugu zangu wana Nzega. Atakuja mtu hapa na sera nyingi. Nitaleta maji, nitaleta hiki, nitaleta hiki, bila maheshimiano kwenye matumizi na hawa wateuliwa, hakuna nchi itakayoendelea, kwa sababu wanafanya kazi kwa mazoea, wameshazoeana, wameshafanya nini na kuchekeana chekeana na kupeana vyeo vya kupendeleana pendeleana. Eti mtu anapewa vyeo zaidi ya viwili. Eti kama umeme hapa tunatumia generator, umeme umekatika, yule mtu wa umeme eti anaenda kumpa tena na unaibu waziri mkuu. Hizo transformer ataenda kukagua saa ngapi? Ni vyeo vya kupeana peana tu. Yaani huyo awe waziri wa nishati, huyo awe wa naibu waziri mkuu. Ina maana hakuna Watanzania wengine jamani? Hamna. Hamna. Kila ukienda ni kilio cha nishati, Mambo ya umeme, kila ukienda ni shida umeme. Halafu huyo huyo wamempa tena cheo kingine, eti naibu waziri mkuu. Sasa ole wao tarehe 29 nikipitishwa, nitaleta maheshimiano katika serikali yangu ya mawaziri wasiozidi 15. Ni lazima nilete maheshimiano katika taifa hili. Na mimi ndio nimejitolea, ndugu zangu Wananzega, katika wagombea wote nimejitoa kwa ajili yenu. Na nimepanga. Hii hali inatokana na ufisadi uliokithiri ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Nimepanga hivi. Mataifa mengi ya Afrika wamezoea nikitangaza tarehe 29 eti nikimbilie kwenda Ikulu. Nikichelewa mwenzangu Ngombale atawahi. Mimi sina wasiwasi. Wakinitangaza mimi rais tarehe 29 nitatulia tu, kwa sababu nina uhakika na kura zangu. Mpaka sasa nina 75. Nilikotoka ni mafuriko. Nina wasiwasi gani? Nitakaa ndani ya miezi miwili nikishirikiana na idara ya usalama wa taifa, wakinichimbia bwawa la kuweka mamba pale Ikulu. Ni kwa sababu gani hilo bwawa la mamba? Fisadi wa aina yoyote amefisadi zahanati, shule, rushwa ndogo ndogo, vyeti vyao humu kwa ajili ya kodi ndogo ndogo, wale lazima nikawabananishe na bwawa la mamba tu. Hilo naliongea kutoka ndani ya moyo wangu. Nimetembea mataifa mengi, ikiwezekana pengine katika marais wote tunaogombea. Mimi najua vyanzo vingi vya mapato, mimi najua nitafanya nini, na mafisadi najua nitawachukuaje. Na ndugu zangu Wananzega, kama kuna mtu anajua kuna mahali mamba wakali, msijifiche, niambieni nije nichukue mamba wale wakali kwa siku, wale mafisadi hata 10. Hayo ndio maheshimiano. Hapa penyewe hapa najua wafanya biashara nsumbuliwa. Mtu anakuja eti ushuru, mtu anakuja eti ushuru, mtu mamalisha anatozwa ushuru. Jamani, hawana huruma hawa, hawana huruma kweli kweli hawa, yaani huruma hawana. Wanakuja kuchukua ushuru mpaka eti wa shilingi 200. Mimi serikali yangu itakuwa serikali tajiri, siwezi kumchaji yule ushuru wake wa 500. Yaani niache mafisadi wanadaiwa mabilioni ya shilingi, leo nije nimsumbue huyu Mtanzania wangu ambaye ni mnyonge, anapambana asomeshe watoto wake waende shule. Wewe asubuhi unapita na kitambi chako eti unakusanya 500 500 ya ushuru wa mamalishe. Wewe utaenda kukumbana na bwawa la mamba tu.